Nawapongeza sana watu wa TPC kwa ushirikiano wao mzuri kwa wanachama wao, na niwapongeze zaidi Wheelchair Basketball kwa jitihada wanazozifanya za kuendelea kukuza mchezo huu kwa kuhusisha wadau mbalimbali. Na hichi ndio kimekuwa kilio chetu cha kila siku na wito wetu viongozi, hasa hasa viongozi wa vyama, kuwa wabunifu. Michezo ina gharama kubwa sana kuiendesha na kuisimamia. Tutaendelea kusema na kusisitiza, na sisi hatutakuwa wa kwanza. Serikali ya Tanzania, nchi za wenzetu zote zinafanya hivyo. Ni lazima viongozi wa vyama tujipambanue, tuone ni namna gani tuna engage partners, waelewe tunafanya nini na katika kufanya hivyo tuna manufaa gani kwenye jamii. Kwa ndio maana mimi nawapongeza sana viongozi wa wheelchair tennis pamoja na wakisimamiwa na TPC kwamba hii ni mara ya tatu nadhani, sijui kama sio ya pili au ya tatu, tunakaa hapa kupokea donations za wadau mbalimbali wanaosaidia michezo hii. Hili haliwezi kuibuka tu kutoka mahali popote, ni lazima kuna jitihada imefanywa na viongozi, na hii sasa ndo maana halisi ya kuwajibika. Unapokuwa kiongozi wa chama ni lazima ujue mipango ya chama chako na uone ni wapi unaweza ukasolicit kila kinachopatikana kuhakikisha kwamba unaupeleka mbele mchezo wako. Lakini ukikaa ukasema unasubiri kila kitu ufanyiwe, itakuwa ni changamoto ngumu kidogo, yani sidhani kama ni rahisi sana kufika mbali. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Wheelchair Basketball na niwaambie msikate tamaa, muendelee hivyo hivyo. Pale ambapo na sisi serikali mnadhani tunaweza tukaongea na wadau, mna wadau mnawafahamu, mnakuja mnatu approach, tuunganisheni na hao wadau, sisi tuko tayari muda wowote wakati wowote. Lakini pia niwashukuru zaidi ICRC, walishapeleka vifaa Tanzania Zanzibar, walishapeleka mkoa wa Kilimanjaro, na hapa leo wanakuja kukabidhi. Ziko mbili hapa, lakini wametoa baisikeli hizo 12. Niwaambieni ukweli, hivi vifaa mnaweza mkawa mnaviona tu hivi, lakini gharama yake ni kubwa sana. Mimi sitaki kufahamu wamenunua shilingi ngapi, lakini ninachokifahamu wachezaji 12 wa basketball watacheza mchezo wao vizuri comfortably kwa sababu wamepata vifaa kutoka ICRC. Kwa hiyo tuwaambie kabisa kwamba tunawashukuru sana na tunawaambia wasikate tamaa wakati wowote, muda wowote. Serikali inaona wanachokifanya na tutawasupport hata katika majukumu yao mengine ambayo wanaona wanahitaji msaada wa serikali. Sisi tutakuwa tayari kuwasupport kwa sababu na wenyewe wametushika mkono. Wito wangu kwa wadau wote, tuendelee kuunga mkono jitihada za serikali, lakini pia jitihada za watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu ni ujasiri wa hali ya juu sana kumkuta mtu mwenye ulemavu anashiriki michezo kwa nguvu na anashinda, anafanya vizuri. Nawapongeza sana wanaojitokeza, na niwasihi wazazi ambao wana watoto wa aina hiyo nyumbani wasiwafiche, wawapeleke katika mazingira hayo, na wadau tuwaunge mkono kwa kutengeneza miundombinu ambayo ni rafiki kwao na kuwapa sapoti ya vifaa ambavyo vitawasaidia kuweza kufanya vizuri.